Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kwa masikitiko makubwa, nasikitika sana sana kwa tukio ambalo limetokea hivi karibuni. Nyote ni mashahidi, mmesikia namna ambavyo ndugu zetu wenye ualbino wanaendelea kupata madhila makubwa. Juzi kijana binti mdogo ameuawa, tena inasemekana na baba yake mzazi pia ameshiriki. Tunaachia vyombo vya ulinzi kufanya uchunguzi tuhuma hii, lakini ndugu zangu, tukio ni tukio linasikitisha sana na linahitaji kulaaniwa sana na kukemewa sana. Na haya ni matunda ya watu kuachiwa katika mambo ya shirki. Ukichunguza ndani yake kuna chanzo cha shirki. Watu wameshindwa kumtegemea Allah, wameshindwa kumwamini Allah na wameshindwa kukinai kwenye nafsi zao kwamba utajiri unatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu anadhani kwamba kwa kufanya vile anaweza akapata chochote katika kufanikisha maisha yake. Ndugu zangu, jambo hili hasha wakalla, haliwezekani mtu kuwa tajiri eti kwa sababu ya kuua binadamu mwenzie. Mungu akupe utajiri kwa kuua binadamu mwenzio, tena mtoto mdogo ambaye hakuomba kuzaliwa hivyo. Allah ndiye kataka azaliwe vile, na Allah ni mbora wa kuumba. Ndugu zangu katika imani, tunalani jambo hili na la kupigwa vita sana. Lakini kwa masikitiko makubwa, kwa wale watu 9 ambao wamekamatwa na kuhusishwa na tukio hili, kuna majina kama mawili yanahusiana na Uislamu. Sasa hatuna hakika kama kweli ni Waislamu, lakini kama kweli ni Waislamu, Uislamu uko mbali sana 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 na majanga haya, kwa sababu Uislamu umeweka wazi mtu mwenye kuua nafsi moja fakaannama qatala an-nasa jamia, kana kwamba ameua ulimwengu mzima. Leo Muislamu kujinasibisha na jambo kama hili, ndugu zangu, ni hatari na ni haramu, haifai. Uislamu umekuja kuhifadhi damu za watu, Uislamu umekuja kuhifadhi nafsi, Uislamu umekuja kuhifadhi mali za watu, Uislamu umekuja kuhifadhi hata heshima huyo mwenye albino, bali anatakiwa apewe heshima kweli kweli kama binadamu mwingine. Sikwambii mtu kupata ujasiri wa kwenda kumuua. Ndugu zangu katika imani, ni masikitiko makubwa tena makubwa sana, lakini tunaiomba serikali. Sisi Waislamu tumepiga kelele muda mrefu sana kuhusu mambo ya ushirikina na hasa hizi ramli. Tunashukuru sasa hivi angalau serikali imekiri kwamba kuna ramli inaitwa chonganishi, lakini kwa mujibu wa Uislamu hatuna ramli chonganishi wala ramli patanishi. Ramli zote ni haramu, kwa sababu haya ndiyo yanapelekea watu kuwa na ujasiri. Baada ya kupigiwa hiyo ramli, akaambiwa ukifanya 1 2 3 utakuwa tajiri, anaondoka na ujasiri wa kwenda kufanya maamuzi makali sana kama hayo ya kuua. Ndugu zangu, inasikitisha, inauma sana, ni tukio ambalo litakuwa lipigwa vita sana, na hasa hasa sisi Waislamu, kwa sababu tuko mbali sana na majanga haya. Uislamu umeharamisha shirki, Uislamu umeharamisha mauaji ya aina yoyote isipokuwa kwa haki maalum. Lakini haya yanayoendelea, ndugu zangu, tunaiomba serikali izidi kuchukua hatua madhubuti kudhibiti haya mambo. Lakini pia na sisi wa viongozi wa dini tunapopata sauti kukemea baadhi ya mambo ya haramu, tusionekane kama ni wabaya, bali inatakiwa tuonekane kwamba ni sehemu ya kuisaidia jamii. Chanzo kama nilivyosema ni masala ya shirki, ambao Uislamu umeharamisha sana ushirikina. Ramli zote ni haramu kama ambavyo yamezungumzwa katika hutuba hivi punde. Ndugu zangu katika imani, baada ya kusema haya, naomba ujumbe huu ufike mbali zaidi, kila mmoja atimize wajibu wake, na tuzidi kumwomba Allah tabaraka wa taala atuwezeshe kututoa katika imani hizo zilizokuwa nazo za ujasiri wa kufikia mtu anaua binadamu mwenzie. Tuzidi kumwomba Allah na kumlilia sana. Dunia inakokwenda ni pabaya na tulipofika ni pabaya, lakini tunakokwenda huko ndio pabaya zaidi, isipokuwa kwa rehma za Allah. Na sisi tunamuomba Allah tabaraka wa taala aizlainishe nyoyo zetu tuweze kuelewa mafundisho ya dini, watu wausome Uislamu, watu wajifunze dini iliyokuwa ya haki, dini ya sawasawa, ili waweze kutoka katika tamaa za kidunia, watoke katika tamaa za maisha, wamuelekee Mola wao tabaraka wa taala, na waamini kwamba riziki anayetoa ni Allah na sio mganga. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu katika imani, tumeumizwa sana kulingana na tukio hilo kama alivyoelezea Sheikh hapa, tukio ambalo sio zuri. Binadamu wote wana haki ya kuishi duniani na hakuna utajiri unaopatikana katika maisha ya mwenzake. Kama alivyosema Sheikh, utajiri Allah ikadiria utaupata tu. Lakini katika hizo njia ambazo mnazitumia si katika zile anazotaka Allah na ambazo Mtume amezikataza, sizo hizo. Na kuiomba serikali idhibiti jambo hili, kwani hakuna ramli chonganishi wala ramli halali. Zote ramli ni nini? Ni haramu.
Kwa kweli tukio ambalo limeripotiwa na likivuma sana katika mitandao, tukio la mauaji ya mtoto mwenye ulemavu wa ngozi. Kwa kweli na mimi nimesukumwa kama Mhadhiri wa dini ya Kiislamu, kiongozi katika dini hii, na pia miongoni mwa majukumu yetu kama viongozi wa dini ni kukemea mambo ambayo yasiyofaa, mambo yanaenda kinyume na maadili, lakini pia kubwa zaidi kuhakikisha kwamba nafsi na uhai wa roho unalindwa, na pia katika mazingira ambayo inavyotakiwa kwa mujibu wa taratibu ambazo zinazotakiwa. Kwa hiyo kwa kweli tukio hili pamoja na mazingira lilivyo, bado ni tukio la kulaaniwa sana, na nalaani, lakini pia tunalaani Waislamu kwa ujumla, na tunaiomba serikali idhibiti au itumie yenyewe inajua itakavyotumia kuhakikisha kwamba mambo haya yanakomeshwa. Lakini pia viongozi wa dini na sisi tusimame katika nafasi yetu, kwa sababu mambo haya yanaanzia katika nafsi. Yaani nafsi ikiwa ni mbovu, ikiwa mbaya, ndio inasukuma na mwisho yanakuja kujitokeza yale yanayotekelezwa na mwili na viungo yanakuja kusukumwa na kile kilichomo ndani ya nafsi. Lakini pia kwa upande wa pili, ningependa pia kugusia kwamba pamoja na kuwa kuna majina ya Waislamu katika hao wanaotuhumiwa, na nataka niseme pia na umma uelewe kwamba Uislamu kama Uislamu uko mbali sana na mambo hayo. Lakini pia elewe kuna Waislamu na kuna Uislamu. Uislamu ni mafundisho, ni dini, ina maelekezo yake, na katika maelekezo yake imeharamisha na kupinga vikali swala la mauaji yasiyokuwa na hatia. Lakini Waislamu sasa kama binadamu wanaweza wakafanya, wenye kufanya baadhi yao au wasifanye, lakini sheria na utaratibu wa Uislamu unavyoelekeza hauelekezi mtu kufanya mauaji, na unaelekeza kulinda nafsi na kuhakikisha kwamba nafsi inabaki kuwa salama, kwa sababu pia Mungu au Mwenyezi Mungu ambaye amemuumba mwanadamu kamuumba kwa lengo la ibada. Sasa itakapotokea kwamba binadamu anauawa, inaweza vipi sasa kuabudiwa huyu ambaye aliyemuumba binadamu kwa ajili ya ibada? Ni jambo ambalo haliingia akilini. Yaani yeye mwenyewe kawaumba viumbe wake, kawaumba binadamu wamwabudu, alafu yeye mwenyewe aruhusu binadamu tena amuue binadamu mwenzie. Kwa hili ningependa pia kuligusia hayo waliofanya, yaliyotokea na hao watuhumiwa, pamoja na kuwa yamo majina ya Kiislamu, hatujui ni Waislamu au si Waislamu, almuhimu tunaangalia jina. Lakini ipenda nitanabaishe kwamba Uislamu kama Uislamu usinyooshewe kidole, bali anyooshewe kidole yule aliyefanya tukio lile, hata kama ni Muislamu. Kwa hiyo narudia tena kusema nalaani mimi kama Ismail Kibande au Sheikh Ismail Kibande, ikiwa ni mmoja katika viongozi, ni mmoja katika wahadhi, ni mmoja katika viongozi wa kiroho, basi nalaani kama ambavyo walivyolani wengine na wanavyoendelea kulani tukio hili, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kuweza kudhibiti haya, lakini pia aijalie serikali yetu chini ya Mama Samia iweze kushughulikia haya na iweze kufika kudhibiti, na tuna imani na serikali ya Mama Samia kwa itasimamia haya kama ambavyo isimamia mengine ambayo mpaka leo tumefikia katika ustawi tuliokuwa nayo, ikiwa ni moja katika yale mazuri ambayo ameyasimamia. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.